Na mimi nitacheza kwenye Simba Day, kwenye Simba Day na kwenye Simba Day vile vile wachezaji wetu wa zamani hawa ma legend watapata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa nao na kushiriki nao kikamilifu katika programu hii ya wiki ya Simba. Lakini kwenye hiyo bonanza la kwenye siku yenyewe la tamasha la Simba Day, mimi nitachezea timu ya utawala ama management ya Simba Sports. Kwa hiyo yote anayetaka kuona kiwango changu, anataka kujua ubora wangu, anataka kujua namna gani kabla sijastaafu soka la kulipwa nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, kabla sijamaliza kucheza mpira nje ya nchi na kurejea nyumbani Tanzania.
Wewe nani una heshima bwana?
Sasa mnabisha mlikuwepo? Nimecheza Ubelgiji, nimecheza Sweden, nimecheza na Ugiriki, nikacheza na Israeli, ndo nikamalizia hapo, ndo nikaja Tanzania kuwa muongeaji wa Simba Sports Club.
Kuwa na heshima na kuomba kuwa na heshima. Kuwa na heshima.
Kwa hiyo watu ambao wanataka kuona vitu vyangu mimi namna gani nilikuwa nikiwafanya watu vibaya kiwanjani, waje kwenye Simba Day tarehe 10, wataniona nafanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu mno. Nacheza namba zote mimi.
Namba zote? Namba zote ndo namba ngapi?
Kasolo golikipa tu. Ila mimi ukinipanga namba 2 nazima, unamsahau Shomari Kapombe. Nakuhakikishia. Ukinipanga namba 3 nazima, unamsahau Anthony Mligo. Ukinipanga namba 4 utamtoa mwenyewe The Rock, uniache mimi nicheze. Utamtukana Abdulrazak Hamza, mimi nikizima namba 5 pale. Kaka mimi na hatari. Yule Kagoma ukiniona mimi utasema Kagoma anatakiwa ongeze ubora wake mara 10,000 anifikie kiwango changu. Ewe mimi na hatari.
Wewe. Huyu bana ni kiongozi wa nini wewe?